Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunisikiliza. Ninaamini kabisa Mungu amekupa afya na uzima ili tuweze tena kukutana kwa siku ya leo. Basi tunafurahi na kushangilia kwa nafasi tena tuliyopewa. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Bado tunaendelea kuhabarishana kwa habari ya jumbe mbalimbali ambazo Mungu ananipa kwa hizi nyakati za siku za mwisho. Mahususani kabisa ndugu mtazamaji, wiki kama 3-4 zimepita niliweza kutoa utabiri au unabii kwa habari ya ghadhabu ya Mungu na mwendelezo wa adhabu yake katika mataifa unaendelea. Sasa leo nataka pia kuelezea kwamba jambo hilo pia limetimia kwa kuona pia Hawaii nchini Marekani moto umewashwa wa hasira ya Mungu. Hivyo leo nimeleta ujumbe huu kukuthibitishia kimaandiko kwamba leo Mungu ameleta moto, lakini wakati huo nimekuthibitishia tena kwamba yametimia kwa nchi ya China wakati walipokabiliana na mafuriko. Hivyo kwa uthibitisho wa kimaandiko kuwa umewashwa, na tuone kwenye hichi kitabu kwamba kwa uthibitisho wa kimaandiko kwamba Mungu mwenyewe ndo ameamua kuwasha moto huu katika hiyo nchi ya Marekani, katika viunga hivi vya Hawaii. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22 inasema hivi: maana moto umewashwa wa hasira yangu. Tunaona moto umewashwa wa hasira ya Mungu katika nchi ya Marekani, katika viunga hivyo vya Hawaii. Anasema moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketeza hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Kwa tunaona labda namna gani hata misingi ya ile milima ambayo ilikuwa imerutubishwa kwa miti ambayo ilikuwa inaleta pia hata hewa nzuri katika nchi ya Marekani, namna gani imeteketezwa kwa hasira. Hapa anasema maana moto umewashwa wa hasira unaoteketeza hata chini ya kuzimu, unakula dunia. Tunaona unavyokula moto, unakuta mataifa mengi, tulishasema hata Australia, tumeona hata mataifa kama mabara kama ya Afrika, ikiwemo mojawapo Tanzania. Utasikia mahoteli kama na Zanzibar, utasikia mashule, utasikia masoko. Haya yote ni moto wa Mungu unateketeza na unakula dunia pamoja na mazao yake, unakula pamoja na mimea yake, unakula pamoja na miti yake na misitu yake. Kwa moja kwa moja Mungu ameniambia fahari ya Marekani imeshushwa, kiburi kimeshushwa, na yote kimeshushwa kwa sababu amejiinua juu ya Mungu na kubadili amri na sheria na amri kwa kujikuta wanaamuru vitendo vya ushoga na utoaji mimba. Hivi imekuwa ni sehemu kubwa ya kumpa Mungu hasira mpaka kuamua kutenda vitendo kama kuamua kutoa ghadhabu ya hasira na kuwasha moto katika hiyo misitu, na yakaweza kuingia mpaka makazi ya watu na kuchoma nyumba zao. Tuone pia uthibitisho mwingine wa kimaandiko kwamba wa kimaandiko juu ya hili tunaloliongelea katika hichi kitabu cha Maombolezo 4:11 na ule mstari wa 12 inasema Bwana ametimiza kani yake. Tunaona Mungu ametimiza yale aliyoniarifu na Mungu ametimiza adhabu yake. Amemimina hasira yake kali, naye amewasha moto katika Sayuni. Tunaona amewasha moto katika nchi ya Marekani, Hawaii, Australia, maeneo mengine ya Afrika, ambao umeteketeza misingi yake. Hapa anasema na wafalme wa dunia hawakusadiki, wala wote wakao duniani hawajasadiki wala hawajaona kwamba ni Mungu. Kwa maana unaona walipochoma nyumba hizo, madhehebu yamebaki, nyumba za ibada kama makanisa yamebaki. Kwa hamjasadiki kwamba yote haya ni Mungu ameachilia kwa ajili ya maovu na makosa ya wanadamu katika maeneo wanaoishi ya nchi ya Marekani. Tuone watu walio na maswali juu ya mapigo yanayoendelea. Maandiko yanajibu hivi. Maswali ya watu wanaojiuliza, maandiko yanajibu hivi. Wanajiuliza juu ya haya yanayoendelea, juu ya haya mapigo ambayo yanaikabili Marekani, Hawaii, mpaka majumba yameunguzwa moto. Kwenye hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 ule mstari wa 24 mpaka 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema mataifa yote watasema, mbona Bwana ameifanya hivi nchi hii ambayo ni ya Marekani na viunga vyake ikiwemo Hawaii na maeneo mengine ambayo yanakabiliana na moto. Ni nini maana yake?
Hasira hizi kubwa? Ndipo watakaposema watu, ni kwa kuwa waliacha agano la Bwana Mungu wa baba zao waliofanya nao hapo walipowatoa katika nchi ya Misri, wakaenda kutumikia miungu mingine, wakaiabudu miungu wasioijua asiyowapa yeye. Ndipo ikawashwa hasira ya Bwana juu ya nchi hii kwa kuleta juu yake laana yote iliyoandikwa katika kitabu hichi. Bwana akawang'oa katika nchi yao kwa hasira na ghadhabu na makamio makubwa, akawatupa waende nchi nyingine kama hivi leo. Kwa leo tunaona watu wanatupwa katika mataifa hayo kama ilivyo leo. Maana mikoa ile, maeneo yaliyoungua kama Hawaii katika nchi ya Marekani, wengine wamejikuta wanahama makazi yao, wanaenda kukimbilia mataifa mengine kuepukana na adha ya hichi kitu ambacho kinaendelea kutokea katika nchi ya Marekani, hasa maeneo haya ya Hawaii. Na tunaendelea kuona kwamba ni jinsi gani Mungu anavyoendelea kuachilia mapigo katika mataifa mengi mbalimbali duniani. Hivyo bado nakuasa na kukuhusia kwamba ni hasira kali ya Bwana imewaka, naye amewasha moto katika nchi hiyo, na tunaona yanayoachwa ni makanisa. Lakini yote anasema ni kwa sababu watu wametumikia miungu mingine. Manake pale unapojikuta umepata fedha ukaifanyia anasa, ile fedha unapotoa muda wako mwingi, hata usipomtafuta Mungu, manake wako bize kwa mambo ya kidunia, wako bize kwa mambo ya uovu. Kwa hiyo wamefanya kama sehemu yao ndo miungu. Wanajikuta wanaabudu miungu, wanajikuta wanafanya vitendo vya uovu vimekithiri katika nchi zile. Na ndio maana nilitoka kutoa utabiri nikasema Marekani itafutiliwa mbali, maanake maandiko yanasema kwenye Amosi 8. Amosi 8 nasema, angalia Bwana anatafuta ufalme wenye dhambi apate kuuangamiza. Hilo nilishalitoa, lakini leo tunahitimisha kwa kuona uthibitisho jinsi gani wanavyohamishwa katika miji yao baada ya moto kupelekwa. Katika Amosi 2:5 anasema, nimepeleka moto katika nyumba zao utakaoteketeza majumba yao. Kwa hiyo tunaona moto huu ndio umepelekwa. Mungu ndo amepeleka moto katika miji ya Marekani, katika maeneo haya ya Hawaii. Katika kitabu cha Amosi 2 na ule mstari wa 5, nikiwa naenda kuhitimisha, ndugu msikilizaji, Amosi 2:5 inasema, lakini nitapeleka moto juu ya Yuda utateketeza majumba. Hivyo Mungu ndo ameleta moto, ameteketeza majumba, na leo tunaona ni jinsi gani wanapojikuta wanakimbia maeneo hayo kusalimisha na kuokoa nafsi zao, lakini hauwezi kumkimbia Mungu mbele ya hasira yake. Hivyo na waasa, tubuni, kwa maana hasira kali ya Mungu imekusudiwa katika ulimwengu wote na mataifa yote. Ukimwona mwenzio ananyolewa, za kwako tia maji. Ole wako uchekae sasa, maana wakati unalia. Maana fahari yote ya Marekani na mataifa yaliyoendelea imeshushwa vibaya. Amina.